Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha mimi na wewe katika kuyasikiliza maneno, lakini pia kubwa ni kuyafanyia kazi, lakini pia tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Ukiwa unapata weledi, bila shaka wapi unapata? Ndani ya Irshaad TV Online. Walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ni dunia iliyokuwa ya leo, dunia ambayo pale ilipofikia sio katika hali nzuri, tunatakiwa tuelekezane masala yale ya ndani kabisa, masala daqiq, yale masala ya ndani ya kina kabisa, kuhusiana na watu kukaa katika mfumo uliokuwa mzuri, kuhusiana na jamii ikae katika mfumo uliokuwa mzuri. Lakini watu wote inatakiwa wazingatie, lakini pia watu waliokuwa mahsus ni watu ulul albab, watu wenye akili tamam kabisa, watu ambao wanapata weledi bila shaka. Ukipata weledi bila shaka kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wapi Mtume anasema? Leo nahitajia nukta kubwa sana miongoni katika nukta muhimu sana, nukta ambayo wapo watu leo hii ukimtazama kwa muonekano ni mkweli, lakini kwa ule ukweli wake yeye anathibitika ni mkweli, lakini yeye ndiyo nambari moja kuwalaani wenzie. Yeye ndiyo mtu ambaye anaonekana sana kila siku anawalaani wenzie. Kuwalaani maana yake anawatolea kauli chafu, maana yake imma anawatoa katika Uislamu au imma mtu huyo anaona yeye ndiyo bora kushinda wengine, maana yake anawalaani kila jambo, yeye anatoa laana tu, kila jambo yeye ni laana. Ewe ndugu yangu, ewe Muislamu, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sikiliza uzuri maneno ya mtukufu wa daraja. Alafu kama una tabia kama hizi, ni tabia za kuachana nazo, kwa sababu ipo siku mimi na wewe tutaenda kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na tutaulizwa. Inawezekana huyu ambaye leo wewe unamlaani ndugu yangu, kesho yeye ndo akawa mwepesi akaingia peponi, alafu wewe ambaye ulikuwa unaonekana mkweli, kumbe una mabaya ambayo wewe unayafanya ya siri, alafu Mwenyezi Mungu siku akaja kuyadhihirisha. Ndugu yanguni, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia. Hadithi hii ameipokea Abu Huraira. Abu Huraira anasema anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama qala, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema, la yanbaghi lisiddiqi an yakuna la'ana, rawahu Muslim. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la yanbaghi, haifai, la yanbaghi, haionekani uzuri, lisiddiqin, kwa mtu ambaye aliyekuwa mkweli, lisiddiqin, kwa mtu ambaye anasadikika, anakubalika, lakini pia anaheshimika, lakini pia anathaminika. An yakuna laanan, mtu huyo akawa ni mtu mwenye kulaani, yani kila jambo yeye analitolea laana, kila jambo yeye analiona kana kwamba ni jambo, yani kana kwamba sio zuri, huwapa wenzie laana. Ndugu zanguni, hebu chukulia kisa hichi kilichokuwa kizuri, kisa ambacho cha Nabii Allahi Musa alipokuwa na yule bwana mtaalamu mwenye ilmu. Yule bwana mwenye ilmu, ukitazama uzuri katika Surat al-Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akileta kisa kile muhimu kabisa, akieleza Musa alivyokuwa naye mtu alimu huyu mjuzi. Mwisho wa siku Musa kuna matukio aliyaona kwa huyu bwana. Huyu bwana ilienda sehemu akamchinja mtoto. Musa akastaajabu na kutoa laana na nini kama kataharuki. Maana yake Musa anatazama mimi ni mtu mkweli, lakini kumbe bado Mwenyezi Mungu anataka kumpa funzo. Mwisho wa siku huyu bwana alikuja kumwambia Musa, nimemchinja yule mtoto kwa sababu atakuja kuwa mtihani mkubwa baadaye, atakuja kuwa fitna kubwa sana, nikaona bora nimuondoshe. Hebu tazama nukta ya kisa hichi. Tazama kitu hichi kilichokuwa kikubwa sana kwa mtu huyu na Nabii Allahi Musa. Musa ni mkweli, ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amekutana na mtu mkweli zaidi ya kwake yeye. Kwa maana yake hakutakiwa Musa kumlaani, isipokuwa Musa alipata ilmu kutoka kwa huyu bwana. Ewe ndugu yangu, chukua ilmu kwa wenzio.
Kwa kuwa wewe ni mkweli, chukua ukweli kwa wale ambao unaona ni ukweli pia upo, isije ikawa kila jambo wewe unatoa laana. Nitatoa mfano katika maisha yetu tunayoishi, katika mfumo wa maisha ambayo tunaishi leo hii. Yawezekana yuko binti au yuko bwana ana watoto, wale watoto yawezekana rafiki yako au yawezekana jirani tu, kila anapomuona mtoto wako wewe humtolea maneno mabaya, humtolea maneno ya kashfa. Maana yake kana kwamba anamlani huyu mtoto na kujiona yeye ni mkweli sana, kwa maana huyu mtoto analana huyu. Ndugu yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatueleza la yambaghi lisiddiqin an yakuna la'anan, haipendezi, si uzuri kwa mtu mkweli, mtu ambaye ana sifa ya ukweli, an yakuna la'anan, akawa ni mtu ambaye anatoa laana. Ndugu yangu, hiyo laana kama hutoitazama uzuri laana hiyo, na kama hana mtoto huyo, maana yake itarudi kwa mtoto wako. Wako wangapi leo hii imewakumba laana hii? Wako wangapi leo hii laana imewakumba? Ulimtolea laana mtoto wa mwenzio, alafu kumbe ule mtoto wa mwenzio hana tabia hizo. Mwisho wa siku laana hiyo inakuja kukukumba wewe, inakuja kukula katika kizazi chako, kwa maana laana ile huwa inazunguka, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata yule ambaye leo hii anamtoa Muislamu mwenzie anampeleka katika ukafiri, ndugu yangu, ilhali kwa majambo yenyewe ya kisunna tu, ndugu yangu, ikiwa kule kumtoa mwenzio na kama hilo jambo likawa yeye analifanya akiwa na mashiko, alafu ukamtolea laana, ndugu yangu, hii itazunguka, mwisho wa siku inaweza ikaja ikarudi kwako wewe, ukaja kulifanya jambo lile, jambo likakutoa kabisa. Usiwe na tabia hiyo. Sisi ni watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni watu ambao ukitutazama uzuri tuna kila hali ya kufurahi, kwa sababu tuna weledi bila shaka ambao unatokana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekueleza hichi alichokueleza Mtume, inatakiwa ukakizingatie kwa namna kubwa sana. Ikiwa we ni siddiqin, ukiwa we ni mkweli, kuwa kama Abubakar ni Siddiq. Abubakari msema kweli, Abubakar aliyesadikika, aliyekubalika kwa maneno yake, lakini pia na vitendo vyake. Ili tukukubali, basi ebu acha hizi laana, ili uwe mtu wa kweli kweli, na utakuwa katika lile kundi la wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja, wasiddiqina washuhada, wale wa kweli, yani wale maasiddiqina, wale ambao waliokuwa wa kweli. Ndugu yangu, na wewe utakuwemo katika. Kwa nini utakuwemo? Kwa sababu hautokuwa na sifa ya kuwalaani watu. Ili uwe mkweli, maanake usiwe na sifa ya kuwalaani laani watu. Lakini kama utakuwa na sifa ya kuwalaani watu, maana yake moja kwa moja wewe umetoka katika watu wa kweli. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimtazama uzuri katika tamko hili, amesema la yambaghi lisiddiqin, haitoshi ndugu yangu, haifai lisiddiqin, kaitia lamu ya kuonyesha litalili ya kumuonyesha mani siddiqi, nani mkweli, an yakuna laana, yani mkweli awe na sifa ya kuwalaani watu? Hapana. Na ndiyo hii ilikuwa sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume alitukanika, Mtume alifedheheka katika mji wa Makka, lakini hata siku moja Mtume hakuwalaani. Lakini hebu kumbuka Taif, Mtume alipigwa mawe katika mji wa Taif, damu zikamchuruzika, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu hakutoa laana kwa watu wale, hakuwalaani. Lakini hata wewe ambaye leo hii inawezekana limekukumba jambo lile jambo, usije ukamtolea laana mwenzio, hata kama atakuwa amekuudhi. Jua kabisa we ni mkweli na ukweli unaujua, kaa na ukweli wako, usitoe laana kwa huyo mtu. Ndugu yangu, pia yawezekana watu mmehtilafiana kati ya mume na mke, isije ikafikia hadi mkatoleana laana. Ikiwa baadaye mapenzi yamerudi, mapenzi tena moto moto yamerudi, mmesuluhishana, ile laana itakuwaje? Maanake ile laana pia si itawarudia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe na Mwenyezi Mungu atuongoze kwa kuweza kupata weledi bila shaka. Allah ni muwafiq, lakini Allah ni mkwasi. Ndugu yangu, Irshaad TV Online inakupa weledi bila shaka. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.